Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kwa miezi miwili mtoto hukua kwa kasi kulinganisha na mwezi mmoja uliopita. Misuli ya mtoto inaendelea kuimarika, miguu na mikono yake anaweza kuichezesha na kujinyosha kumfanya aonekane mrefu. Watoto wa miezi miwili wanaanza kutambua mikono na vidole vyao, wanaweza kushikilia vitu, pia wanaweza kujishika mikono yao wenyewe. Wanaanza kujifunza kudhibiti matendo yao na wanarusharusha mateke kwa nguvu. Shingo ya mtoto inaendelea kukaza. Kama mtoto atalalia tumbo, anaweza kunyanyua kichwa na kuzungusha kichwa kuangalia upande, na baadhi ya watoto wanakuwa na uwezo wa kunyanyua kifua pia. Kwa baadhi ya watoto wa miezi miwili, japo kwa uchache, wanaanza kulala usiku kucha. Hata kama hujapata bahati hiyo kwa muda huo, ila kuna muda lazima mtoto atapata usingizi kwa muda mrefu zaidi. Mtoto anaanza kutambua sura ya mzazi na anakuwa na kuangalia ukiwa unazungumza naye. Na mtoto anakuwa na furaha kukuangalia sura yako na kutabasamu akikuangalia. Kwa watoto wa miezi miwili wana uwezo wa kufuatisha vitu kwa macho na pia wanapenda kuangalia vitu vyenye rangi rangi. Mtoto anaanza kutoa sauti na miguno, anatoa sauti kama vile a au o. Ili kumsaidia mwanao kukua vizuri na maendeleo yake kuwa mazuri, jitahidi kutumia muda mwingi na mwanao, kumsomea, kumwimbia na kumwongelesha. Itamsaidia kuanza kujifunza sauti na maneno. Cheza na mwanao na mwache achezee vitu tofauti tofauti vyenye maumbo na rangi mbalimbali. Watoto wanapenda kukutazama usoni. Jitahidi kutabasamu kwa mtoto, inamsaidia kujihisi yuko salama zaidi. Kumlazia mtoto tumbo angalau kwa dakika 1 mpaka 5 inamsaidia kukaza misuli ya shingo na mwili, ambayo itamsaidia kukaa na kutambaa baadaye. Ila muda wote hakikisha unamlazia mtoto mgongo. Ukuaji wa watoto tofautiana sana. Kuna watoto wanaweza kuwahi na kuna wengine wanachelewa. Kwa watoto wa miezi miwili ukiona mambo haya unashauriwa kumuona daktari. Mtoto anashindwa kutabasamu na ana wiki 8 au zaidi. Mtoto anashindwa kutulia hata kidogo, hata ukijaribu kumbeba kumtuliza inashindikana. Upande mmoja wa mtoto unaonekana kuwa na nguvu sana kuliko upande mwingine. Kama mtoto anaendelea kukaza ngumi, anashindwa kufungua viganja vyake. Mtoto hashtuki hata kwenye makelele ya ghafla. Na mwisho ni kama mtoto hanyonyi vizuri.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu. Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.